Natamani mimi binafsi nikamsimamie kazi hiyo.
Unahisi, hebu nidokezee kidogo, najua ushafikiria mambo mengi sana. Anaweza kakaa kama nani? Jambazi jambazi, mchawi mchawi, tajiri tajiri, mwanamuziki. Maana najua kuna mambo mengi.
Jambazi hapa.
Anavaga yale makofia yake fulani hivi, ukiona kabisa hapa anaweza akacheza kama jambazi la Kimexico.
Umekuwa kama vile unafanya nani kabisa hapa, kasi kabisa. Ni tuseme unajua kama ukiwa kama director, msanii unaweza kumtengeneza vyovyote unavyotaka. Na kama ana talent na anapenda kitu ambacho anakifanya, unamtengeneza kwa namna yote ambavyo unahitaji wewe. Kwa hiyo mimi naamini vyovyote nitakavyomtengeneza mimi atakuwa kabisa.
Ataua.
Nikisema acheze jambazi atacheza na atafanya vizuri. Ya, nikimweka kwenye mapenzi pia atafanya vizuri kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ufahamu kwa sababu najua wewe ni director, ni mwigizaji, ni producer. Sitaki kutaja vitu vingi, najua vingi unavyo at the same time. Ulishawahi kufikiria kumchukua mwanamuziki na kumpeleka BongoMovie?
Yes.
Kabisa.
Kabisa, na namuonaga
Ukahisi kwamba akikaa pale anaweza akafiti na akaua movie ambayo umeipanga?
sana. Sana sana.
Tudokezee kidogo ni nani vile? Maana najua wana HAS_BILLION pia mnatamani ufahamu ni mwanamuziki gani ambaye anaweza akafiti pia nje ya muziki akaja kwenye BongoMovie.
Huwa namfikiria sana Diamond Platnumz.
Eti DiamondPlatnumz. Mbona DiamondPlatnumz na tuna wasanii wengine wengi?
Hapana, yani sijui ni kwa nini automatic niwahi, yani kabisa niliwahi kufikiria hicho kitu kwamba hivi yule mtu akikaa kwenye industry ya uigizaji akapewa kitu akafanya, na hii Tanzania itasimama
Eti Tanzania itasimama. Kwa hiyo Tanzania inaweza kufanya maajabu zaidi.
zaidi, kwa sababu yani huwa sija niseme tu natamani, yani natamani kitokee kitu kama hicho. Natamani mimi binafsi nikamsimamie kazi hiyo.
Unahisi, hebu nidokezee kidogo. Najua ushafikiria mambo mengi sana. Anaweza kakaa kama nani? Jambazi jambazi, mchawi mchawi, tajiri tajiri, mwanamuziki. Maana najua kuna mambo mengi.
Jambazi hapa.
Anavaga yale makofia yake fulani hivi, ukiona kabisa hapa anaweza akacheza kama jambazi la Kimexico.
Umekuwa kama vile unafanya nani kabisa hapa, kasi kabisa. Ni tuseme unajua kama ukiwa kama director, msanii unaweza kumtengeneza vyovyote unavyotaka. Na kama ana talent na anapenda kitu ambacho anakifanya, unamtengeneza kwa namna yote ambavyo unahitaji wewe. Kwa hiyo mimi naamini vyovyote nitakavyomtengeneza mimi atakuwa kabisa.
Ataua.
Nikisema acheze jambazi atacheza na atafanya vizuri. Ya, nikimweka kwenye mapenzi pia atafanya vizuri kabisa.
Mapenzi nesi ni penyewe.
Hapo penyewe kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo anavipenda. By the way, I know kwamba sasa hivi una project ambazo umezipanga. Tukiachana na DiamondPlatnumz na wasanii wengine kuingia kwenye masuala ya BongoMovie, nahitaji ufahamu what next, kwa sababu 2021 tumeshaanza kuimaliza nusu yake. Tumebaki na tunaanza kuifikiria 2022 na sehemu zingine. What next kwa upande wako?
Nisingependa kuvitaja kwa sababu hiyo inakuwa ni surprise kwa watu wangu, au sio? Na series mbili zinakuja. Yeah, ziko mbili zinakuja matata sana. Ikifika wakati sasa nitakualika tena nikwambie bwana kaka, hizi hapa sasa. Tunashtua tena.
Tutaipasua sarafu, lakini maana ile imetikisa
Sarafu. Sarafu. Sasa hivi zungumzia turufu. Ukizungumzia turufu sasa hivi hamna sarafu, hamna pazia, hamna huba, hamna chochote. Ni turufu tu.
yenyewe itapasuka, ama kwa sababu ni turufu imekubalika, inaweza ikawa kidogo na changamoto ya kuivuka ile kwa viwango.
Kwa viwango hapana, sisi namba moja. Sisi namba moja.
Zipo nyingi, wewe unaziona.
Alafu kuna issue ya, unajua sasa hivi kwenye mziki kumekuwa watu wanaenda masuala ya awards kubwa. Tunaona sijui Afrima, kuna watu wanaenda Grammy, wanaenda sehemu zingine. Nimeona kuna tuzo ambazo zinatolewa nchini Marekani, sehemu nyingi kubwa sana. Natamani kufahamu kwanza, wewe una malengo yote labda maybe katika hizi movie kuja siku moja kufikia kwenye level zile kubwa?
Nitafikia. Kwa nini nisifike wakati nimefika hapa nilipo mpaka wewe ukaniona na Mtanzania akanijua mimi ni Kalunde, na nafika kote huko. Yaani na imani kubwa sana. Yeah, naomba tu Watanzania wapokee kipaji changu. Sipo sana mbele ya kamera, nipo sana nyuma, lakini pia ni japokuwa niko nyuma ya kamera bado jina langu likastiki liko pale pale. Natoa shukurani kubwa sana, yani kubwa sana, na nawaahidi kwamba sitawaangusha. Nitakuwa nafyatua vitu zaidi ya kitu, yani noma.
Mwanazuoni nilikuwa na Kalunde, mrembo ambaye ni mpambanaji, mwigizaji, director, filmmaker. Nipe majina mengine.
Naitwa Mariam, jina langu jina la kuzaliwa na wazazi wangu. Naitwa Mariam Othman Kweji. Watanzania ndo walinipa kuniita Kalunde Kweji.
Hivi Kweji na Kalunde, nitamani ufahamu kidogo, uliyapataje?
Kweji.
Kwenye movie au?
Kweji ni jina la marehemu babu yangu.
No, I mean Kalunde lenyewe.
Alinipa kaka yangu nimeanza kusema alinipa kaka yangu Tino. Nakumbuka wakati ananipa hilo jina nilishiriki tamthilia ya Kaole. Akaniambia utaitwa Kalunde, nililia sana. Nikawa nakataa, naliona ni jina fulani hivi. Nikawa nalia, nasema ni jina fulani baya sana. Mbona kaka, mbona umenichagulia jina baya sana? Akaniambia mimi ndio nataka utumie jina hili, kama hutotumia hutocheza. Na mimi nina kiu ya kucheza, ndo kwanza nachipukia, lakini nilicheza huku na masikitiko, yani jina. Lakini huwezi amini, ile ile si tamthilia nilocheza kwa jina hilo, nikasimama na hilo hilo jina mpaka leo, na nalipenda tu sasa hivi
Long story short, mwana Has Video ni nimepiga story na Kalunde, mrembo ambaye mimi binafsi namfahamu kama mpambanaji, lakini pia najua na yeye anajikubali kwenye hilo. Asante sana, najua kuna baadhi ya masuala ambayo unaweza kuwa nayo, niandikie kwa njia ya comment. Next time nitamtafuta kwa ajili yako. Hebu zungumza na mashabiki wako kwanza ambao wanakutazama kupitia HBTV, na mic hii nakuachia.
sana. Watanzania, mashabiki zangu, na niwaahidi kwamba nitawaletea kazi ambazo mtazifurahia kama ambavyo mnafurahia sasa hivi Turufu, kuna joto mnazifurahia, zipo na nyingine kadha wa kadha zinakuja, lakini ningeomba mkae attention kwa kitu kingine ambapo mtakiona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.